Karibu sana, karibu sana. Karibu sana kwa the House of Prayer. Wageni wetu karibu. Karibu wageni, karibu. Karibu wageni, karibu. Yeah, karibu wageni, karibu. Moyo wangu furahi. Oh, karibu wageni, karibu. Karibu wageni, karibu. Karibu wageni, karibu. Moyo wangu upone. Karibu wageni wetu. Karibu sana. Tutuambie jina lako, tuelezee machache kukuhusu, na kama uko na unahitaji lingine kando, utaweza kutana nasi tena baadaye. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Yvonne. Mamangu ako pale. Mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Yvonne. Mamangu ako pale na mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mildred Wekesa, natoka Mwibale, lakini siku ya leo nilikuwa nimetembelea mtoto wa auntie yangu hapa hivi, ako hapa. Nikasema leo nikuje nishiriki na nyinyi, hata nami pia nikapate mkaweze kuniombea. Mimi venye niko hivi nilimaliza college, natafuta kazi. Sasa ningependa tu mniombee at least nipate kazi, muweze kubarikiwa.
Usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Yesu, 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 naomba unisikie, nisikie unapozuru wengine, usinipite. Amen.
Habari ya leo. Naitwa Elias na nakaa Nairobi na nimekuja tushiriki pamoja leo.
Amen. Karibu sana. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga kwale, nisamehewe. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe kanisa. Siku ya leo nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mara yangu ya kwanza kukanyaga kwa haya madhabahu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na utanipea dakika only 5 minutes. Wangapi ambao wananijua?
Hakuna.
Mwenye ako mbele ya madhabahu kwa ile kona ndio mama yangu mzazi.
Amen. Karibu sana, karibu sana.
Washirika wenye wanakuanga nyumbani, kuna time moja niliwapigia simu nikaongea na wao. Ni mimi ni yule kijana ambaye mkubwa kwa ile boma ya Maria Consolata.
Amen.
I think nilikuwa home nimekaa nje for 6 years kule Nairobi. Nilienda 20, mara ya mwisho kukuja nyumbani nilikuja mwezi wa 8 2017. Kwa hakika niko na furaha kubwa ndani ya moyo wangu, maombi ambayo huwa mnaomba na muendelee kuomba, msije mkafa moyo. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu.
Amen.
Sikuwa najua kama nitaweza kurudi nyumbani. Sikuwa nafikiria kukuja nyumbani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikipiga simu nawaambia nitakuja, nitakuja, lakini ikifika time mimi roho yangu inakataa kukuja nyumbani. Isipokuwa last week, hiyo wiki sikukuwa na amani ndani ya moyo wangu. Nikiingia kazini nafifia, nikifika kwa nyumba mawazo ndio hayo, kichwa inaniuma. Najaribu kuomba nashindwa. Nikafikiria sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nimeoa bali sijatembea na mpenzi wangu, bali ako kule Nairobi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikafika mahali akanisukuma ya kwamba hebu enda ukaone wazazi.
Anaponiambia niende nione wazazi tunakosana. Nakaa najiuliza maswali mingi nyuma mbele, najiuliza kwani kulikuwa aje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali siku ya hiyo wiki Sunday ndio ifike Monday nianze kujipanga, nikaenda kanisani mahali penye nashiriki. Hata sikuambia kama nitakuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ya Friday nikajipanga haraka sana. Nikafastisha kwamba 6:30 nafanya kwa stage. Kwa hakika watumishi wa Mungu, kufika kwa stage nikapotea. Nikazunguka, nikazunguka, nikatembea, nikaanza kujiuliza maswali na nikaambia Mungu hata iwe namna gani ama kama kisa itakuwa mbele yangu, bali nataka unifungulie njia nikaweza kwenda nyumbani.
Amen.
Nilianza safari saa 7 ya usiku, nikapitishiwa njia ya Kisumu, nikakuja Kapsabet. Nilifika hapa mlimani Msukoma kitu saa 2:30. Saa 3 ndio nilisimama nyumbani jua ikiwaka. Nikakuta wazazi wangu wakiwa wazima, nikakuta mabradha zangu. Juu walikuwa wanalia kwa simu wakasema rudi nyumbani, rudi nyumbani. Hata mahali penye nakaa na wao wanajua kwamba si mimi sina wazazi wala sijui nyumbani. Kwa maana mtu ikifika nikipanga nikuja nyumbani naweza nashindwa. Naweza panga fare niseme next week ama next month naenda, ikifika hiyo siku nakataa kabisa. Madaki nipigia simu saa zingine hata sishiki. Na iangalia tu ikilia. Bali siku ya leo niko na furaha ya kwamba nimekanyaka mahali hapa na ninarudi, nitakuwa nikikuja kila time.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nitakuwa nikikuja kila time. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanayowafanya ama kitu ya maana, maombi ni silaha kubwa sana.
Amen.
Maombi mimi imenitoa mahali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Funga ukiomba. Jipe siku 2 tu bila kukunywa maji, bila kula. Na utaita Mungu atakuonekania. Mimi mahali penye Mungu amenitoa, kwa hakika penye niko kule kazini, nilijaribu kugongwa na gari ikapita.
Amen.
Wakajaribu kuniua na pikipiki ikapita. Nikajua kwamba Mungu ako na kusudi langu la kuishi. Na nitaendelea kumtumikia. Mimi nimeokoka, napenda Yesu. Na mbali nawaambia mkasite kuniombea.
Amen.
Leo jioni naona ni kama naanza safari yangu. Ninaporudi kule najua kwamba nitakuwa nikiwakumbuka. Na tutakuwa tukiongea, tutakuwa tukiwa pamoja na nyinyi.
Amen.
Juu naona mama yangu mahali penye ako mahali panapofaa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya madhabahu najua kwamba yanafanya kazi.
Amen.
Nilipofika kwa boma wenye wako walishtuka sana. Walishangaa imekuwa aje huyu jamaa amerudi. Waliopanga nikuje kama nikiwa kwa kaburi, nimekuja kama nimesimama.
Oh yes.
Na nazidi kuwatangazia kwamba nitarudi kama nimejibeba mimi mwenyewe.
Oh yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niko na imani ya kwamba naenda kufaulu. Hata ingawaje maisha ambayo nimeishi mingi, ninapata pesa hazinisaidii.
Mm-hmm.
Jopo niko nayo. Nikipata pesa napanga pesa za kwangu peke yake, lakini za kunisaidia hakuna. Nikipata mshahara, nikipanga kitu haifanyiki. Ninashinda nikikaa kwa nyumba nikilia, nikiwaza ni nini ambacho nilikosea Mungu. Kumbe kuna maadui ambao wanachipuka chini na mipango yao yote imeisha kuanzia siku ya leo.
Amen. Maisha yote. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante. Amen.
Kwa maana kule kwa kazi napendwa, nafanya kazi mara pili. Wenye marafiki wangu wenye kule wananipenda, wanajua ya kwamba Humphrey ako sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nawataka kuwahimiza tu, endeleeni kuomba.
Asante.
Omba na Mungu atakuja kufungua milango.
Asante.
Mtaonea kwangu, nitaanza na mimi. Mimi ninajua kwamba naenda kubarikiwa.
Asante sana.
Kwa maana kwa haya madhabahu nikirudi kule mtasikia ushuhuda.
Mm. Amen. Asante.
Kwa majina anajulikana Humphrey Sifuna Masinde.
Mm.
Yule ndiye mama yangu na mimi ndio kijana yake mkubwa.
Amen.
Niko na my brother yangu mwingine anaitwa Bernard, ako kule Nairobi.
Asante.
Na najua kwamba kuna siku moja mtakuja kumuona.
Amen.
Wenye wanakujanga nyumbani ibada wanaona picha imepandikwa kwale kwa ukuta. Ni mimi sasa ndio yule nimesimama hapa.
Amen. Asante.
Mlikuwa mnasikia sauti, Mnasikia kijana ako kule nje, bali sasa nimejileta nikiwa mzima.
Asante.
Najua kwamba Mungu ako pamoja nanyi na muendelee kubarikiwa.
Barikiwe sana.
Asanteni sana.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana anao uwezo kunipa wokovu. Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuosha humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Ni wangapi wananijua? Ni wangapi mmeniona Tandao TV? Wale wananiona Tandao TV. Mliona siku gani? Kama jana pia mliangalia Tandao TV saa 4 ya usiku, mliniona, lakini jana kukuwa na stima kwa wengine wenu, si ndio? Sasa kwa majina naitwa Johnson Otundo. Nyumbani ni Kisii, nakaa Nairobi. Na majina yenye yanajulikana Johncena Silver. Kwa wale wanasafisha streets ni mimi mmoja wao. Sasa nilikuja jana kwa Tandao TV kama mliona, na kuna siku nilikuwa mgonjwa sana, Pastor Elisha mwingine akaniambia niende kwa mganga. Huyo sasa atawaambia anaitwa nani. Akaniambia kuna pastor anaitwa Pastor Elisha kutoka Western, anaweza kuombea. Akanipa namba yake, nikampigia simu pastor hakusita sita. Kesho yake akafika Nairobi akaniombea na nikapona. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na mzidi kwa kuangalia Tandao TV mtakuwa mnaniona. Na YouTube msisahau kuingia Pastor Elisha. Kama mko na simu, Pastor Elisha Eboso, muweze kusubscribe, sawa? Haya.
Vipya kabisa, viumbe vipya naona, damu ina nguvu, imeharibu uovu, dhuluma. Kijito, jito cha utakaso, nizame kuosha humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Bwana Yesu atukuzwe. Praise God.
Amen.
Kwa majina naitwa Mercy Makungu. Ya, mimi ni sister yake Apostle Elisha. Mimi ni third born kwao. Ya, tumekuja hapa ili at least tujue penye huwa anaabudu. Tunawapenda sana. Mimi nimetoka Nairobi. Pia mimi ni mwimbaji. Mnaenda pale YouTube angalie Mercy June, naimba gospel songs na nawapenda sana. Nampenda pia because ametunature, ametulea, yani ametulea katika kujua Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Maana nikaa baba yetu because ni first born kwetu. Yeah, tunampenda sana. Na najua mtafika mbali by the way. Kanisa itakuwa kubwa, mtajulikana sana sana. Ndio maombi yangu. Na Mungu abariki sana tena sana. Nitaimbia baadaye. Thank you.
Baba yangu ana mali nyingi, hushika hazina zote mkononi, fedha zote na mawe thamani, na dhahabu zote ulimwenguni. Kweli ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Moses Barasa, ama wengi wananijua kama Musa. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Niko na ushuhuda ambao wa miaka 25, but I'm just going to make it very brief. Nitumie dakika 2-3. Sitaki kwenda mambo mengi, lakini ushuhuda wa miaka 25, very bitter kind of testimony, lakini nitatumia tu dakika 2-3 kufupisha ushuhuda wa miaka 25. Bwana Yesu asifiwe tena. I will make sure nita make summary miaka 25. Kama nitaenda sana nitaka 4, will bear with me because it's a bitter kind of testimony I want to give before you. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Musa, wengi wananijua hivyo. Na sasa majina yangu vile nimesema ni Musa Barasa, lakini kuna wakati wataniita alafu nikatoa ushuhuda tu kidogo.
Amen. Nilitupwa mbali duniani, nikakubali kuwa mwenye dhambi, bali sasa nimeokolewa, kweli jina langu limeandikwa. Kweli ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Hebu tupungiane hewani kwa ajili ya Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Nawapenda katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina langu ninaitwa Rose Matere, msichana wenu Mbukusu wa hapa tu Bungoma. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimefurahi sana kufika hapa.
Karibu sana.
Nilipofika hapa nimehisi ya kwamba madhabahu haya ni madhabahu yenye uhai.
Amen.
Nyinyi mko mahala pazuri.
Asante.
Siku nyingi nimetamani kufika hapa. Na rafiki yangu mmoja anaitwa Jane.
Amen.
Kwa ajili ya maisha yake yameweza kunipa changamoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Jane amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu. Siku zote alikuwa akipatana na mimi ni wakati wa shida. Siku zote alikuwa akija kwangu, alikuwa anakuja kuomba. Lakini hivi juzi nilipompata, yeye ndiye alinipa. Kila wakati mimi ndio nilikuwa nampa pesa, kila wakati mimi ndio nilikuwa namnunulia lunch.
Amen.
Lakini hivi juzi nilipompata, yeye ndiye alininunulia lunch na akanipa pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndipo nikatamani sana kujua madhabahu ambayo Jane anashiriki, ambayo yamebadilisha maisha yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuwa kila wakati nikimuuliza Jane, nataka kwenda na wewe. Lakini ananiambia sitaki mtu mwenye anaenda tu huko apate maombi na atoke. Siku unaamua kushiriki nasi tutaenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo amekuwa akikataa mno.
Amen. Mm-hmm.
Lakini jana akanipigia simu akasema kesho kama utakuwa tayari tutaenda. Oh, nilifurahi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nilipofika hapa nimefurahi sana. Nimeenjoy kwa ajili ya kuimba na nimeenjoy uwepo wake Mungu mahala hapa.
Amen.
Najua maisha yangu yamekuwa tofauti sasa.
Mm.
Mimi jambo lingine nipenda kuwashukuru nyinyi wakaaji wa Bungoma, maana mimi nilisimama kura katika mji huu wa Bungoma. Nilisimama kura ya Women Rep 2022 August.
Mm-hmm.
Mimi ndiye nilikuwa kwa ballot paper mtu namba 5, jina Rose Matere.
Matere.
Bwana asifiwe.
Amen. Yes.
Kura hiyo nilisimama kwa sababu watu wengi walinitafuta, mafundi wengi walinitafuta wakasema, maana mimi saa nyingine huwatetea. Wakaniambia nisimame kura, lakini siku zilikuwa zimepita. Kwa hivyo sikufanya bidii sana, siku campaign sana.
Mm-hmm.
Nilianza tu kura, kutafuta kura kidogo kidogo mwezi wa 5 na mwezi wa 8 ilikuwa kura. Kwa hivyo nilitaka tu kusimama kura na nilikuwa nataka nijipe muda. Lakini nikasema wacha nikue tu pale kwa ajili ya kujijulisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa ajili ya Roho Mtakatifu watu walinipa kura nyingi sana. Mpaka kina governor, kina senator, kina speaker Wetangula walishangaa jinsi walivyokuwa wakihesabu kura zangu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wengi wao wakaniandikia ujumbe wakisema ya kwamba unaenda mbali. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Na ninajua ninaenda mbali, maana tamaa ya moyo wangu ni kwamba nikayajenge makanisa ya Mungu.
Amen. Amen. Asante.
Maana tamaa ya moyo wangu Ni kwamba nikawasaidie watu wa Mungu. Tamaa ya moyo wangu ni kwamba nikawasaidie vijana. Siku moja nilienda kule prison kule Bungoma, nikapata vijana wetu wana shida kubwa. Kule vijana ambao wameshikwa, wale tu wako rumande utapata ni vijana 1000. Lakini kina mama utapata tu ni watu 200 au 150. Nikajua vijana wetu kuna shida kubwa katika nchi hii, na wanahitaji mtu atakayesimama kwa maombi na atakayesimama kwa fedha kwa ajili yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Mniombee siku moja nifike pale, si ndio?
Amen.
Jana alinipa masharti. Sasa nyinyi mniombee tu ili nikabaki hapa, si ndio?
Amen. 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 Amen.
Maana nina kanisa ambalo ninashiriki kule, lakini mkiomba vyema nitabaki hapa, maana
Oh yes. Amen. Oh yes.
kuna mazuri hapa. Kwa hivyo Mungu akipenda itakuwa hivyo, na kama haitakuwa hivyo pia mjue kwamba tutakuwa pamoja nanyi katika roho, si ndio?
Amen.
Tutasaidiana kwa ajili ya madhabahu, mambo ya hapa na pale. Nitaweza kusimama, maana napenda kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Jina langu nilisema naitwa nani? Mtu mmoja niambie. Asanteni sana. Nitaka mtu mmoja tu aniambie, abebe mkono aniambie ili nipate kumpa zawadi. Lakini mmesema wote. Kwa hivyo ninawapenda sana, mzidi kuniombea kwa ajili ya jamii yangu, kwa ajili ya watoto wangu, na tuombeane sisi wote. Tupendane jinsi Yesu alivyowapenda watu. Amen. Asante sana kwa Pastor Elijah. Asante kwa yale ambayo mmeyafanya kwa maisha ya rafiki yangu. Nafurahi kumuona pale alipokaa. Yeye ni Yesu tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Asanteni sana na Mungu awabariki nyote.
Baba, naomba kibali chako, kibali chako. Yesu, naomba ushirika wako, shirika wako. Masia, naomba kibali chako, kibali chako. Oh, kibali chako. Oh, kwa kazi yangu. Oh, kibali chako. Oh, kwa huduma yangu. Chako.
Kwa hivyo watumishi wa Mungu katika madhabahu, watumishi wa Mungu wote katika hekalu hili, Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi ninayo furaha, hata sijui niseme nini. Wacha niseme kwanza majina yangu, maana hiyo furaha itaweza fanya pengine nisahau majina yangu. Mimi kwa majina naitwa Sarah Luta, na nimefurahi kwa ajili ya kuunganika pamoja nanyi siku ya leo. Vile wenzangu wageni wamesema wengi, kunayo kitu ambacho kimenifanya nikaja katika madhabahu haya. Haleluya.
Amen.
Madhabahu haya yaliniponyesha, wanasema kwamba yaliponya mtoto wangu ambaye alikuwa mgonjwa sana.
Amen.
Kwa hiyo bado ninayo ile dukuduku katika moyo wangu. Haya madhabahu, wewe uliopo mahali hapa, hakika uko mahali palipo pazuri zaidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nami pia vile yule mpendwa wa mwisho ametoa mahali hapa ushuhuda, pia yule ambaye amekaa kule ni rafiki yangu. Sasa yeye ni rafiki yangu kuanzia sijui niseme namna gani. Kuna rafiki yangu.